Sema Kibwana Shomari katoka pale misuli inamuuma. Yule Kipre Junior ni mtoto mbaya sana, anajua. Sasa wewe huwezi kumweka Kipre Cheche ukampanga na Erasto Nyoni wakimbizane. Uongo. Mtu mwenye miaka 61 na mtoto mwenye miaka 21 ni tofauti. Kipre Junior ni mtoto mdogo ambaye anacheza mpira mkubwa. Dube mtoto mdogo ambaye anacheza mpira mkubwa. Wana wachezaji wengi wazuri AZAM. Sisi tulicheza na AZAM, tulitumia nguvu kubwa sana kutoka Suluhu Yanga. Yanga ukubwa wake wote unavyoona katoka Suluhu kwa AZAM. Wewe Simba ambaye una watu wenye umri mkubwa utaweza wapi? AZAM ni timu bora. Kwani tusiseme AZAM ni timu bora? Kwani tusiseme leo Simba leo katembelea magoti? Kwani tunashindwa kuwapa heshima yao AZAM? Na mimi nachokwambia, kwanza tumevunja unbeaten. Kama Simba walikuwa wanasema mwaka huu na Simba tunachukua unbeaten, tumevunja pa, tumeiondoa. Wanasema kule kuna baridi, sisi kuna barafu, sisi tunatembea na singlendi tu kule, tushazoea. Huyu tuseme mimi nilikuwa nasemaga siku zote, siongee unafiki. Mimi nimeogopa ni AZAM ndo mpinzani wangu mimi. Simba na AZAM sio wapinzani. Simba ni nini tu, mtoto mdogo. Ndio maana leo AZAM wamesemaje, twende tukachezea hapo AZAM Benjamin Mkapa ili tutandaze soka letu. Na kweli wamekuja kutandaza soka, limeonekana. Mimi nakwambia Mungu na binadamu, Simba leo ana bahati angekula 4 hapa.
Sasa wewe unahisi kitu gani kilimshinda Yanga hapa Jumapili iliyoisha kwa Simba na AZAM amekifanikisha?
Kwa nani? Ehe, sasa nakwambia kitu kimoja, umeongea swali zuri sana. Kama kuna soda hapa akupe mtu mimi nitalipa. Sisi tunacheza na watoto wadogo wanakamia. Ah, umeona leo wachezaji wao wenye umri mkubwa umewaona leo wamecheza walivyotokamia sisi, umeona? Wote chali, wote chali, kila mtu ana maumivu ya enka, na maumivu ya nini, wote chali. Na mimi nasemaje? Na bado Mtibwa anakuja, wanafungwa Simba. AZAM ni timu kubwa. AZAM wamewekeza mabilioni ya pesa.
Wanakuambia kama ni timu kubwa, mbona kimataifa mnafeli?
Nisikilize sasa. Huko unarudi kwenye kimataifa. Sisi kimataifa tumecheza mechi 3, tumefungwa moja, sawa. Tunafeli vipi na tuko shirikishi, tunafeli vipi na tunaondoka sisi mdogo mdogo?
Na AZAM naye.
Na sasa AZAM utakuja kuongea na habari ya AZAM, siku na bosi mchezaji hapo utakuja kumuuliza. Bosi mchezaji ndio mwenye timu yake huko, lakini mimi Yanga nishakujibu kwamba Yanga ni timu kubwa inayofuata AZAM kwa pili wa ukubwa. Ndio mabingwa ambao tunakuja tunachukua ubingwa bila makilikili. Msemaji wao anasema nimeloa, nimeloa, nimeloa leo. Bwana bosi mchezaji uko wapi?
Shemeji, unasikia maneno haya?
Bosi.
Hawa acha watambe.
Bosi njoo.
Tarehe 2 hawa upya
Naam.
Njoo mwage
unaanza kufufuka ugomvi wao.
Nimeitika. Kwanza naombeni mniheshimu kwa namna ambavyo mpira nimecheza. Umeelewa? Kwa jina naitwa Bosi Mchezaji, shabiki ndakindaki wa AZAM FC. Siku ya leo tulikuwa tumemwandalia Simba tumpe Bolcon 5. Bolcon Wamefaulu kwenye kuhamisha magoli.
5.
Dube namjua mimi sio kukosa goli namna ile. Sio kukosa goli pale. Dube namjua mimi. Hivi mnanielewa kama ninavyosema kwamba magoli wanahamisha magoli? Siku ya leo ilikuwa ni siku ya sisi kuthibitishia umma, kuithibitishia Tanzania na Afrika Mashariki kwamba AZAM FC haifungamani na timu yoyote. AZAM FC tunajitegemea, tuna mikakati yetu, tuna malengo yetu. Yale maneno yaliyokuwa yanakuja kwamba AZAM FC amekuwa akiachia point, akiachia point, akimpatia Simba point, akiregeza game. Ni juzi tu mara baada ya game kuhamishwa, kutolewa Chamazi, kuletwa hapa, maneno yakawa mengi. Sisi tumekuwa tukisakamwa sana. Mmejipeleka machinjioni. Kwa Mkapa hamtoki mtu. Simba na wachezaji bora. Simba yuko kwenye nani? Kwenye piki. Fili anafunga, Fili apiga saluti, Mgunda. Mlete Mgunda. Akasema nini? Nyie tawi tawi, akasema hapana. Tutaenda kushangaza Afrika Mashariki, tutaenda kuwashangaza mashabiki wa soka. Simba ilikuwa mechi yake muhimu sana kwa sababu anakinzana na mtani wake kukaa pale kileleni. Ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa Mgunda kuendeleza kushinda au kutokufungwa, yani kwa maana hata kupata sare. Sasa sisi tumeonyesha ukubwa wetu. Wanavyosema kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo, hata sisi kuna baadhi ya wachezaji si hawakuwepo. Kwa kama Boko
Poleni sana.
Kawaida. Kawaida mchezo ndo ulivyo.
Kawaida kufungwa.
Kawaida sio utafanyaje? Yaani wanakuambia sio kubali kufungwa au sio kubali kushinda, sio mshindani. Kwa hiyo sasa utafanyaje? Sisi mechi yetu leo tulijiamini tunashinda, lakini AZAM kavutwa upande wa pili, kaambiwa peleka gemu pale utapata matokeo. Sisi tushafanya yetu.
Hiyo inajulikana na watu tushapata za chini chini.
Unataka useme kwamba mambo yote yalimalizika kwenye mechi ya jana?
Mimi tangia jana niliwaambia, nimekaa pale, kuna nilikuwa na huyu mwana Yanga huyu. Nilikuwa namwambia hii game mmeicheza nyinyi leo, sisi kesho itakuwa ngumu. Na ishawahi kutokea karibia safari kama mbili, anaanza kucheza Yanga afu anakuja Simba na apate matokeo.
Unataka useme kwamba mechi imechezwa tayari?
Mechi imechezwa, wamecheza hao wenzetu wanaopenda hayo mambo. Sisi hatupendi, sisi tunacheza ball. Na ndio maana Mgunda akasema ball litembee. Wewe usimwona leo Fili hata kutembea leo atembei, mpaka tunashangaa Chama leo yani kama si kawaje. Ukweli hapana. Waache kucheza mechi zetu.
Mathalan ikitokea ukagawa nafasi kwamba umtoe kasoro kocha Juma Mgunda kwa kikosi ambacho umekipanga, lawama zako zitakuwa ni zipi?
Mimi siwezi kumlaumu Mgunda leo kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu sisi leo hawako fit. Mzamiru hayupo, Zalimwenda hayupo, Kanuti hayupo. Ulikuwa unaona mwenyewe Erasto Nyoni ana game karibia ngapi hajacheza. Kwa hiyo imembidi tu achezeshe, amchezeshe nani Erasto Nyoni, na walikuwa wanaona kama ndio njia ya kupita kwa Erasto. Walikuwa wanapita sana kwa Erasto. Umeona eh? Siwezi kumlaumu mtoto. Labda hesabu ya nani? Hesabu ya huyu nani Sako. Sako ilitakiwa awekwe hata kipindi cha kwanza kwa sababu Sako anasumbua sana. Umeona eh? Kwa leo simlaumu wowote. Sisi wenyewe tunajuana.
Bwana mume, Mkeo anakuambia kwamba mechi mlicheza nyie tokea jana, mliimaliza nyie hapa.
Yes.
Sana.
Mlifanya mafekeche.
Kiamini ushirikina final jana.
Wenyewe wanasema.
Unajua kati sisi Waislamu ndio tumefundishwa kwamba usiamini ushirikina. Ushirikina hauna nafasi nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Allah. Azamu wameandaa timu bora. Azamu ni timu bora. Yaani tukubali, kwa nini tusikubali kwamba Azamu ni iko bora? Kwa nini tuseme sisi kwamba sisi tuko hivi, Mzamiru hajacheza, si nani hajacheza? Hivyo Azamu una mtu kama Kipre Cheche, mtoto mdogo, una mtu kama Dube. Wale watu wa Azamu wale Kipre Cheche, Dube ni watu ambao kusema ukweli Azamu wametumia hela nyingi kuwaleta pale. Wale walikuwa wanafaa kuchezea Spain au ligi ya Uingereza. Ni wachezaji wenye vol kubwa sana, ni wachezaji wakubwa. Kibwana Shomari.
Unavyofunga Dube ni kukosea, ni kumkosea heshima. Yaani kuzungumza namna ambavyo anafunga Dube, si wote ni mashuhuda. Tunajua Dube anavyoweza kufanya akiwa mbele ya lango. Dube anapoona goli ni mtoto ameona pipi na zagaa zagaa dukani kwa Mangi. Kwa hiyo vile vitu ni vitu vya kawaida kwake kufanya, lakini nawaambia kitu ambacho nimekiona dressing room, ameumia kwa sababu alikuwa na nafasi ya kufanya zaidi ya pale. Lakini kikubwa ni kwamba tumepata ushindi wakati Malick Ndoye, Sospeter Bajana, Abdul Suleiman Sopu wamekula suti na tai wako jukwani, na waza kama wangeingia. Hivi ninavyokuambia tuko kwenye kuandika email kama tunaweza kucheza nao saa 6 usiku tena au asubuhi. Tunataka turudiane nao tena.
Bwana, umeingia lakini pia ndo mechi ya kwanza kuizungumzia na umeondoka na ushindi. Hii inamaanisha nini?
Hii ni mechi yangu ya pili kuzungumza. Mechi ya kwanza ilikuwa ya KMC, nilipoteza. Nilijaribu pia kuwakimbia wanahabari lakini dakika 3 kabla ya mchezo nikawakuta kwenye gari. Hii mechi ya Simba ni mechi yangu ya pili kuzungumza, na nazungumza kwa hisia kwa sababu dhihaka ilikuwa kubwa. Dhihaka ilikuwa nzito kabla ya mechi. Dhihaka ilikuwa kubwa kwa sababu ni obvious Simba walikuwa bora kwenye kila kitu, ukizingatia fomu yao kwenye ligi, ukizingatia mechi ya mwisho ya KMC ambayo tulipoteza, na hii mechi ya leo sisi kupata ushindi ni kadari ya Mungu imeamua hivyo. Tumecheza mpira mzuri, tumepata ushindi. Boli imetembea, wameona na wametuonyesha walipoweka. Asanteni.